Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Vile vile ninawakaribisha nyinyi nyote ambao mmepata kibali hichi kuwepo machoni pa Mungu kulisikiliza neno la uzima, neno la faraja. Vile vile tunawapongeza wale ambao wanazoea kutufuata kwenye social medias, tunasema Mungu awabariki. Basi bila kukawia, tutakwenda kufarijiana kwenye neno ndogo ile ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Kutoka sura 14 na mstari wake wa 13. Basi tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Mungu awabariki sana na Mungu atusaidie. Basi ninashukuru Mungu kwa kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, iko pamoja kila mwanadamu hapa chini ya jua. Haizuru nini ambayo mwanadamu anafanya, lakini Mungu anaendelea kudhihirisha upendo wake kwetu. Hizi ni habari za wana wa Israeli huko utumwani Misri. Walipokuwa huko utumwani, Mungu akazungumza na Musa. Akamwambia Musa, sikia, nimeyaona mateso ya wana wangu na nimesikia kulalamika kwao. Sasa waambie kwamba mimi Mungu nakuja kuwatoa utumwani na kuwapeleka kwenye nchi ambayo ni nchi ya amani inayokuwa na maziwa na asali. Mungu atusaidie sana. Na leo hii si kwa wale wana wa Israeli tena, lakini leo hii ni kwako na kwangu, kwamba Mungu amezungumza, nasema ya kwamba nije nikwambie ya kwamba hao wa Misri, hayo matatizo ambayo unayapitia leo hautayaona tena milele. Kaza mwendo mpendwa, simama tu, simama tu katika mapenzi ya Mungu, usiogope shida ya aina yoyote, njaa, umasikini, magonjwa au mateso ya aina yoyote ambayo unapatikana ndani. Yawezekana labda mume wako amekuacha na unakuwa traumatized. Mke wako amekuacha, amekudivorce. Labda rafiki yako ametoka na mke wako na hiyo imekutraumatize, inakufanya upitie shida. Lakini nakwambia ya kwamba shida ya aina yoyote, ikiwa ni mke wako amekukataa, mume wako amekukataa, mtoto amekukataa au mzazi amekukataa, lakini nakwambia hivi, Mungu anasema kwamba amesikia kilio chako, ameyaona mateso yako. Umeteseka muda mrefu, umeumwa, magonjwa amekupata muda mrefu, lakini nakwambia simama ukauone wokovu wa Mungu. Usitoke mapenzi ya Mungu, kwa sababu kunakuwa na shabaha ambayo Mungu uko nayo juu ya maisha yako. Na shabaha ya Mungu ambayo iko nayo juu ya maisha yako, mpendwa dada yangu uliye hapa, kaka mtumishi mwenzangu ambaye uko hapa, shabaha ya Mungu ambayo anafanya kwamba yapitie hayo ni kwamba ushuhudie makuu yake. Ndio maana aliwaambia wana wa Israeli akasema ya kwamba watakaokuja nyuma yenu wasomapo habari hizi na wajue ya kwamba mimi ndiye Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka. Kumbe labda unayapitia hayo, Mungu anakuwa na mpango fulani ya kwamba na wewe utapata mtu ambaye utashauria atakayekuwa katika shida kama na hiyo ambayo unayapitia leo. Kumbe na wewe ukuwe kielelezo Kesho watu wajifunze kwako. Ndio maana nakwambia rafiki yangu, usichoke, usikate tamaa. Yesu yuko hai, bado anatupigania, analijua jina lako. Usifikirie kwamba kwa sababu unalala na njaa au kwenye mateso hayo umekosa hata pesa kulipa nyumba, labda Mungu amekusahau. Hapana, usikuwe na hiyo tendance ya kucroire que Mungu anakuabandone. Dieu est toujours là. Jesus Christ is with you all the time. Hajakuacha. Anasema hawezi kukuacha. Anachotaka tu ni kwamba usimame sawasawa, simama katika neno la Mungu na yeye atakuja, kama vile alivyosema na Musa, anavyosema na mimi leo kwamba nikwambie ndugu yangu ya kwamba hayo ambayo unayapitia leo, Mungu anakuwa na mpango. Mungu anakuwa na mpango fulani ya kwamba na wewe upate ushuhuda, ushuhudie kesho, umshauri mtu kulingana na jinsi unavyoishi au ulivyoishi. Kumbe usikate tamaa. Mungu alikuwa na mpango mzuri uliofanya kwamba Israeli ijikutane utumwani huko Misri. Mpango wa kwanza ambao Mungu alikuwa nao ilikuwa kwanza kutimiza ndoto za Yusufu. Huo ulikuwa mpango wa kwanza ambao Mungu alifanya kwamba Israeli ijikute huko Misri. Ndio maana nakwambia na wewe leo mpendwa, Mungu anakuwa na shabaha ambayo inafanya ya kwamba wewe na wewe upitie hayo. Labda ni mke ameenda huko nje, labda amekukataa, au mume amekukataa, baba amekukataa, mtoto amekukataa, rafiki amekukataa. Lakini nachokutaka kukushauria ni kwamba usitie nongo, usimfungie mtu rohoni mwako kukataa kwamba huwezi kusamehe. Samehe, achana nayo. Ndio maana Paulo katika kitabu chake cha Warumi, barua yake ya Warumi 12 mstari wa 11 anakuambia eti usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Inaweza kuwa labda mtu alikutendea ubaya wa namna yoyote, alikukosea kwa aina yoyote, lakini nakushauri ndugu yangu, usishindwe na ubaya. Simama tu katika neno la Mungu. Simama, simama, simama katika neno la Mungu, na wewe utauona ukuu wa Mungu. Labda kunakuwa na neno fulani ambao umeitenda, labda umekosea Mungu kwa njia moja wala nyingine, nayo ikafanya kwamba Mungu akugeuzie mgongo na ukaanza sasa kupitia hizo shida ambazo uko unazipitia leo. Kimoja tu naweza kushauri ambacho kina shauri ambayo naweza kushauri ni moja tu, utubu. Ndio maana anasema katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura 10 na sura 2 za Ufunuo, Ufunuo sura 2 na mstari wake wa 4 anasema hivi, acha tusome kwa jina la Yesu. Eti, lakini ninalo neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Na usipotubu nitakuja na kutoa kinara chako mahali pake. Basi kama kunakuwa na neno, Mungu anachotaka tu ni kwamba utubu, tengeneza maisha yako, umurudilie Mungu. Kuwa kama yule mtoto mpotevu, kisha kutawanisha na kuenjoy, kufurahia mali aliyopata kwa baba yake, akakwenda. Lakini zilipokwisha akaanza kuteseka, akaanza kuyapitia maisha magumu, akakumbuka kwamba nina baba. Kumbe kumbuka na wewe kwamba una Mungu. Kulia kwa wana wa Israeli ndio kulifanya kwamba Mungu asikie na ashuke kuja kuwasaidia. Kumbe na wewe kamata hatua. Kamata hatua kama ile ambayo mwana mpotevu aliichukua, akakumbuka akasema ya kwamba nina baba, nitakwenda kwa baba kumwambia baba ya kwamba sistahili tena kuitwa mwanawe, lakini unifanye mmoja wa watumwa wako. Baba hakujali, alichoona tu ni ule moyo, ile decision, ile hatua ambayo mwana aliifanya, ndiyo baba aliona tu. Mtoto alipoanza safari, baba alimuona kwa mbali. Ndivyo Biblia inazungumza kwamba alimuona kwa mbali na Ruka moja kwa moja kwenda kumkumbatia. Vile vile alivyokuwa mchafu, baba hakumwacha, lakini alimkumbatia vile vile. Mungu atusaidie sana. Mungu wetu anatupenda, Mungu anatujali. Ndio maana anasema tumtwike Bwana mizigo yetu, naye atatutegemeza. Kamata hatua, tubu dhambi zako. Mungu yuko tayari kukusamehe jinsi ulivyo, hali yote ambayo uko nayo, Mungu anakutaka tu. Basi mpendwa mwenzangu, mtumishi mwenzangu, dada yangu, kaka yangu na baba yangu, mama yangu, Mungu vile vile ulivyo, Mungu anatutaka. Nakushukuru kwa sababu unalisikia neno la Mungu na utakwenda kulitendea kazi. Basi Mungu alibariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na kila mmoja wetu